Kwa majina ninaitwa Emanuela Mwingila, ni afisa sheria kutoka ofisi ya RITA. Tuko hapa katika maadhimisho ya hii wiki ya sheria. Banda letu ni la RITA na tunatoa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na ofisi ya RITA. Huduma mojawapo tunayoitoa ni utoaji wa usajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa, lakini tunatoa elimu ya uandishi wa wosia pamoja na mirathi, tunatoa elimu ya ndoa na talaka, tunatoa elimu kwa bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini kwa maana ya kwamba ni zile taasisi ambazo zimesajili bodi ya wadhamini katika ofisi ya RITA. Elimu gani tunaitoa katika bodi ya wadhamini? Tulitoa tangazo letu, ikumbuke kwamba tulitoa tangazo letu la kwa kila taasisi ifanye maboresho ya katiba yake. Kuna taasisi ambazo zimeshafanya maboresho ya katiba, tuligusia vipengele fulani fulani au ibara fulani fulani katika zile katiba ili ziweze kuboreshwa. Kuna taasisi ambazo zilisharekebisha, lakini kuna taasisi ambazo bado hazijarekebisha mpaka leo. Kwa zile taasisi ambazo hazijarekebisha na ziko hapa Dodoma au karibu na Dodoma, tuko hapa kuzihudumia na kuwapa elimu nini wanaweza kufanya ili kuhakikisha wanafanya maboresho ya katiba. Lakini pia huko tukienda tukiwa bado katika bodi ya wadhamini, tunatoa elimu au maelekezo ya namna ya kupata huduma kwa njia ya mtandao. Tumeboresha ofisi, tumeboresha huduma kama ofisi ya RITA. Sasa hivi tunatoa huduma kwa wadhamini, huduma ambayo inaweza ikatolewa kwa njia ya mtandao. Namna gani wanapata hiyo huduma? Basi tunawaalika hapa katika banda la RITA waweze kuelekezwa na kuweza kupata huduma zetu kwa njia ya mtandao.
Tangu mko hapa katika viwanja vya Nyerere Square, labda ni maeneo gani au ni vipengele vipi ambavyo vimeulizwa zaidi na wananchi?
Okay. Kwa hapa Nyerere Square toka tulipoanza ile tarehe 22, tumepokea wateja wengi sana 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 wanaohitaji vyeti vya kuzaliwa. Hao ndio tumewapata wengi, wakifuatiwa habari za wanaohitaji kupata elimu ya wosia na mirathi. Lakini pia kuna mteja hapo unamuona anaendelea, ndugu mtangazaji, yeye anahitaji huduma ya bodi ya wadhamini. Kuna maelekezo hapo afisa anaendelea kumpatia, ni mteja wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo lakini hao wengine bodi ya wadhamini, utalaka na ndoa, wosia na mirathi wanapatikana, lakini sio wengi kama wanaohitaji vyeti vya kuzaliwa.
Labda pengine kwa uzoefu ulionao kuna ni kwa nini wana uhitaji wa idadi kubwa ya watu wameitikia kwa kuhitaji vyeti? Ni ufuatiliaji mdogo, umakini au tatizo ni nini?
Kwa uzoefu nilionao ninaweza nikasema kwamba kwa nini huwa wanakuja wengi wanajitokeza kupata vyeti vya kuzaliwa. Sasa hizi vyeti vya kuzaliwa vimepewa thamani. Popote utakapoenda kupata huduma watahitaji cheti cha kuzaliwa. Unahitaji kwenda kufungua akaunti benki, watakudai cheti cha kuzaliwa. Unahitaji bima ya afya, watakudai cheti cha kuzaliwa. Mtoto anataka kwenda shule, watakudai cheti cha kuzaliwa. Unaomba kazi, watahitaji cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo uhitaji wa cheti cha kuzaliwa umekuwa ni mkubwa sana mno. Kwa hiyo mtu akisikia kwamba tuna maonyesho fulani sehemu fulani kama hivi wiki ya sheria, vyeti vya kuzaliwa vinatolewa. Na kwenye maonyesho kama haya huwa kidogo tunalegeza masharti. Kwanza, muda wa upatikanaji wa ule cheti unapungua. Kawaida ni siku 7, lakini hapa tunatoa ndani ya siku 2. Lakini pia kwa yeyote aliyezaliwa Tanzania bara tunatoa hapa cheti kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hii kidogo nampa unafuu mteja na kuweza kuona kwamba sehemu kama hizi basi yeye anawiwa au anahamasika kuja kupata cheti cha kuzaliwa.
Labda pengine kwa yule ambaye hana cheti cha kuzaliwa na anahitaji kuja kupata cheti hicho, anatakiwa kuzingatia vigezo gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa yule ambaye hana cheti cha kuzaliwa na anahitaji kufika hapa na kupata cheti cha kuzaliwa, ni waombe, kuna vigezo. Kwanza awe mzaliwa wa Tanzania bara, lakini pili awe na viambatanisho kimoja kati ya hivi. Tunahitaji kadi ya kliniki, tunahitaji cheti cha ubatizo, tunahitaji cheti cha darasa la 7. Hapa kwenye cheti cha darasa la 7 naomba nirekebishe, nielezee kidogo. Tunahitaji cheti darasa la 7 cha kile enzi zile za zamani ambacho kilikuwa kinaonyesha tarehe, mwezi na mwaka kuzaliwa. Tofauti na hivi vya sasa hivi vinatoka kama vile vya matokeo ya kidato cha 4 au cha darasa kidato cha 6. Kwa hiyo cheti cha darasa la 7 nikisema nahitaji cheti cha darasa la 7 na maanisha kile cha kipindi kile na sio hiki cha sasa hivi. Lakini pia tunahitaji living certificate ya form 4 au form 6. Tunahitaji kadi ya mpiga kura, passport ya kusafiria au kitambulisho cha NIDA.
Kwa hiyo ukiwa na hicho kimoja kati ya hivyo nilivyovitaja vilivyojazwa kwa usahihi visivyofutwa futwa, mwingine utakuta analeta hizo document au analeta hizo nyaraka, lakini utakuta kuna vitu fulani fulani pale amevifuta kuficha ukweli uliopo. Kwa hiyo tunahitaji vile ambavyo viko safi havijafutwa futwa. Lakini pamoja na hivyo tutahitaji barua ya mtendaji wa kata kutoka kata anayoishi ya utambulisho. Atalipia shilingi 10,000, baada ya siku 2 anapata cheti chake cha kuzaliwa.
Labda kama una lolote ambalo unataka kulisema.
Yes, lolote ambalo nataka kulisema ni kwamba niwakaribishe wananchi wote waliopo hapa Dodoma au waliopo karibu na Dodoma huko mawilayani. Umezaliwa nje ya wilaya ya hapa Dodoma, unakaribishwa katika viwanja hivi uweze kupata vyeti ndani ya muda mfupi kwa gharama nafuu. Bado hajachelewa, muda hupo, tupo hapa kutoa huduma. Kwa hiyo wakaribie katika hivi viwanja vya Nyerere Square, banda la RITA, waweze kupata huduma ya kupata vyeti vya kuzaliwa pamoja na huduma nyinginezo nilizozitaja kutoka RITA.